Waniho vijeno bebe. Huwezi kumchukua yule mjamana kwenda kumpeleka kule kwa balozi alafu unaenda kujikabidhisha wewe wa kwako wewe. Mambo gani sasa unakuwa unafanyana ya kichinga? Mimi nilimleta kwako mpeleke kwa balozi wewe. Au nani aliyekutanga tanganya umpeleke huko wewe? Huwezi kumchukua yule ndugu yangu na kumpeleka kwa balozi, unataka kumfanya wewe wa kwako, unajimilikisha wewe. Mambo gani ambayo tunafanyana? Mimi nilimleta tu kwako siku mbili ili tumtafute ndugu yake tu tumchukue. Unataka kujimilikisha wewe wa kwako wewe.
Tondo. Kumbe wewe kumleta kwangu ukamwacha, ulikuwa unategemea nini? Na kama ulikuwa unaona mimi, kwa nini usimchukue ukaenda naye kwenu? Mbona uliondoka jumla?
Mimi niliondoka kwa sababu nilikuwa namtafuta ndugu yake wewe. Nilikwambia mimi naenda kule kumtafuta ndugu yake ili tuje tumchukue. Yule amekuja kijijini kumtafuta tu ndugu yake, Mzee Mpimbo. Tunakuja kumtafuta ndugu yake, tukimpata anaondoka. Unampeleka kwa balozi ili iweje wewe? Ili iweje wewe unajipendekeza kwake?
Tekeleka kashi, no, tekeleka kashi. Kama ungejua kwamba mimi Chaula sifai, usingemleta kwangu, lakini kwa sababu najua mimi ndugu yako, rafiki yako, ndio maana ulimleta kwangu. Lakini kosa lako umemleta kwangu ukasema takuja kumchukua siku 2 au 3, umekaa siku 5 siku 6. Wanakijiji, wazee wa Nzengo hii wakaniita, wakaniambia, Chaula, unawezaje kukaa na mtu huyo ambaye hujui anatoka wapi? Akipata matatizo utafanya nini? Mimi nikaona kweli wewe unajua taratibu za kijijini kwetu, unajifanya mjanja.
Wewe na wanakijiji mna matatizo nyinyi. Abana nzengo vya mna matatizo bengwe. Kwa nini mfuatilie tu maisha ya watu? Mnafuatilia wanachokipata. Mnajipendekeza tu kwake. Nyinyi hamjui mimi nakipata nini kwa yule wewe. Nilikwambia tu yule anakuja kulala peke yake. Asubuhi anakuja nyumbani kwetu.
Kwa nataka mimi Chaula umeniletea ndugu yako huyu, si jamaa yako, afu ifikie hatua nipate matatizo mimi, wewe yaani ufurahie tu, si ndio?
Mimi nishakwambia wewe ulikuwa na la kwako jambo moyoni wewe. Ungelikuja nyumbani ukanitafuta mimi ukaniuliza, umeenda kumchukua na yule mwanamke yule mama yule, ukaenda mkaanza kushauriana ujinga ujinga hapo.
Kumbe ni Tegela kakashi Tondo.
Unapeleka kwa balozi ili iweje sasa?
Kama ulijua kwamba mimi na Chaula kwako nitakuwa sina thamani, sina maana, ungemchukua huyo ndugu yako huyo jamaa yako kampeleka kwenu. Tofauti na hapo, jenga na wewe nyumba yako, usimlete tena kwangu mtu wako yoyote. Chukua ndugu akija jamaa yako, chukua nenda naye kwenu, usimlete kwangu. Ukitaka kumleta sijui kwangu, na wewe ujenge nyumba ya kwako.
Yaani wewe una matatizo kuanzia wewe mpaka wanakijiji wako wote mna matatizo. Na huyo balozi aliyempokea wote mna matatizo. Kwa nini umpokee mtu humjui?
Kwa taarifa yako, yule mgeni sasa hivi yuko chini yangu. Serikali ya mwenyekiti na Nzengo wote wamesema Chaula kaa naye wewe. Sasa unasumbua nini? Kakaa naye kwenu.
Wewe umekosa cha kufanya wewe. Na kama sasa ukitaka kunijua mimi ni Ndondo, fanya hayo mambo yako ya kijinga wewe. Kaone na kiuno chake yako. Ndio maana cheusi kama mafuta ya bunduki. Bwana na wewe uliamua kukubali kwenda kukaa na yule akakushikilia akili yako wewe. Hata kama ungekuwa unafanya ungekuja mimi kuniuliza kwanza alafu ndio kaenda kukaa na yule. Nilikuchukua mimi pale nikakupeleka ili uende ili wewe unalala tu pale, sio kwenda kukaa jumla jumla. Asubuhi asubuhi tu mimi naenda kutafuta na muuliza Chaula, yule jamaa yuko wapi, alafu wewe hata huonekani. Alafu unakuja tu na kwamba hivi umekabidhiwa kwa mwenyekiti muishi wote. Au unataka umjikabidhishe kwa Chaula uendelee kukaa naye pale nyumbani kwao? Kwa nini lakini unakuwa mtu wa hivyo wewe? Kwa nini unashindwa kuja kuniuliza mimi kama ndugu yangu sasa hivi nataka niende kwa balozi mkanishirikisha kama mimi rafiki yenu? Alafu mnaenda tu watu wawili. Wao huyo Chaula amekupa nini? Amekurupuni rupuni mpaka sasa hivi unamsikiliza tu peke yake yeye.
Ngoja kwanza. Unajua tuwe wastaarabu. Sisi ni watu wazima. Sisi wote vijana. Mbona unaongea kama ndi ndi ndi? Yaani unaongea unanikaripia. Unaongea kama tuna ugomvi. Kwa nini?
Wewe huyo wenheregije. Weneregeje pye yombo mshije jeshi.
Ndio kwanza
Yaani ni walote bebe pe agena ya niga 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 totokeza kageke. Kwa sababu yako tu wewe ndio umekuwa sababu.
hapa katikati umepita sehemu kubwa, sijaambua kitu chochote. Maana yako nini? Usiniongelee lugha ya kwenu. Hivyo ukiongea lugha na mimi nikiongea lugha tutaelewana kweli?
Ndio maana nikakwambia wewe ulikuwa na jambo na yule. Haiwezekani mjipepe tu watu wawili mnajipeleka kwa mwenyekiti na kwa balozi kule mnaenda kunizungumzia mimi. Alafu mnafanya mipango, wewe unakabidhiwa kwa Chaula. Chaula ulijipeleka kwa wewe kweli kweli.
Naomba unisikilize. Jaribu kuongea Kiswahili. Wewe uko karibu na mimi kwa sababu ya Kiswahili tu. Nisikilize. Wewe ulinipeleka kwa Chaula.
Swala la Chaula kunipeleka kule kwa mwenyekiti wa kijiji, si ndo kiongozi wa kijiji, kukabidhiwa kwa serikali, kwa maana kijiji kinitambue. Na hili limefanyika kwa sababu tu mimi naishi kwa kijana ambaye hanitambui, simjui, wewe ndo mwenyeji wangu. Hata mimi nimekubali kwa sababu mimi ni binadamu, nimekuja hapa ugenini. Lisije likatokea tatizo ambalo linaweza kunifanya mimi nipate athari kubwa. Mfano, mimi nikipata tatizo, Chaula atapata wakati mgumu kunisaidia, nimekufa, naumwa au vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo kunipeleka kule na kukabidhiwa, hata mimi nafsi yangu imelizika. Sasa kinachokuuma wewe nini?
Mwali nakafumbo bengwe.
Ha?
Mna kitu ambapo nyinyi mmekificha kwangu. Kama ungekuwa unajua yoyote, si ungenifuata nyumbani kwetu. Ukaja ukaniambia rafiki yangu Ndondo, twende kule kwa balozi au kwa mwenyekiti, wametuambia twende tukajikabidhishe kule. Alafu mnajipeleka tu watu wawili wawili. Kwa nini usinifuate wewe nyumbani kwetu upajui wewe?
Wewe kila ninapopita wewe unaniambia kwamba hapa hapa kikomo, hapo usipite, pale kuna mtu fulani, yule usimguse.
Kwa sababu kuna mila na tamaduni za kijiji, usiguse guse kila sehemu, lakini nyumbani kwetu unapajua.
Na hapa jua nilikuwa na mimi nadhani mila za ulizokuwa unaniambia mimi ni zinahusu nyumbani kwenu tu, sio kila mtu. Afu
Sasa kwa nini usije nyumbani kwetu kuniuliza kama ulikuwa unajua hizo?
nataka uelewe kitu kimoja. Mimi sijaja kupata shida. Mimi huku nimekuja kumtafuta babu yangu. Sawa? Sijaja kupata shida. Usinikaripie. Yaani ongea zenu nyinyi mnanipa wakati mgumu. Mimi naona kama mnanikaripia, mnanigombeza. Kwa nini mnanigombeza?
Ubebe no Chaula elingwe limo. Sasa ngoja nisikilize ba. Kuanzia leo hii ninapoongea, pale ujiandae, mimi nakuhamisha pale kwa Chaula. Tajua mimi nakupeleka wapi sehemu nyingine ili usiendelee kukaa karibu na huyo Chaula wako huyo. Ngoja sasa na huyo Chaula wako huyo.
Kwa wenyewe kazi yenu kunifaulisha. Alafu sasa wewe umesema kwamba Chaula ameshikilia akili zangu na amefunga kwenye mfuko. Mwambie Chaula akupe akili zangu zitumie wewe.
Nenda kuzipepa na hizo akili nitaweka kwenye ule mfuko wa lampo mkubwa. Ondoka nazo. Ifanye nini kwa nini?
Kuishi ugenini shida. Utafanyaje?
Unajua kule nyumbani kwetu kule sisi tuko safi.
Ūkūkaya?
Tule safi getu kukayo bise.
Nanghana
Lano kwenu huko gatiko makoye.
alafu nizūkwa mhayo īlīnani īliyanda lya mujini lyawiza wiza īsheko shekwelo hivi ūligasha nalyo ūbebe?
Hangi.
Angū ūnene ndībūja dūhū lakini gūtī gobūbi ndībūgīlīja dūhū.
Kwani walitogilwe?
Ndūhū. Ūlū īdūgūlū likigashaga he? Lyashikelile ng'wanani afu lyafumīlaga he? Gīko dūhū.
Lilencho umwe lizilo mwene mlilenchola nduguye. Mzee Mbimbo.
Nalībūja dūhū kwasababu ūlūshikū lokwanja aho lilīshika dūhū ahasenta aho nūmanhya nalyo, lyanja kūnibūgīja nkīmba līnitana hīmba sisi, hīmba sisi.
Umwene uyo wizile umshijiji mkunchola nduguye wingilile Dar es Salaam.
Bale?
Dar es Salaam.
Dasamama?
Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Nūnene agenayo ndūhū.
Mwani, mwani.
Kwani nsī jahanze?
Tuhu Dar es Salaam Tanzania mwene umu mtuhu.
Bebe kūnū tūtī na Dar es Salaam ndūhū ītīmo lwakwanja ndikwa kwasababu īlīho Mwanza, Mwani, īlīho
Elimo wengelile lolo ahe nkwani huko wengelile lumwe.
Ng'wanza aha bakitanaga batī kanda ya ziwa.
Umwe lolo wa nkwani sio wa kunu.
Bebe akiza na ndege?
Akiza na ndege mpaka Mwanza au wiza mpaka kunu.
Ikola nhana na ndege.
Aya nakuboje kamayo. Uno leka bukile jabuke amo akatogilwe shinango.
Ndūhū.